Mungu mwenye wazo jema kwa ajili yetu. Wamelindwa, gereza limefungwa. Sikiliza kilichotokea. Kanisa likaomba. Kumbe kwenye yale maombi Mungu anaona. Kuna watu tukiomba wanafikiri tunapiga ngumi hewani. Mvua ambazo hazijawahi kutokea zinaitwa mvua za masika. Maombi huwa yanatengeneza wingu, yakatengeneza wingu. Brother akiwa gerezani, maandiko yanasema, nisomee mtoto wangu asikilize watu. Kama una Biblia sikiliza. Akiwa gerezani, sikiliza kilichotokea.
Nianzia mstari wa 4.
Vikosi vinne vinne alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne
vya maskari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa, waanze kumsomea huyo huyo, kumweka mbele ya watu.
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Napenda Biblia, maandiko yanasema nalo kanisa halikunyamaza. Kwani sintonyamaza. Inawezekana kuna kitu kinatesa maisha yako, lakini hatutanyamaza mpaka tumeona matokeo. Hatutanyamaza. Kanisa halikunyamaza, likamwomba Mungu kwa juhudi,
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala kati ya askari wawili,
hata wakati alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro katikati ya askari wawili. Kule nje kuna maskari, lakini ndani pia amelala. Maskari wawili wamemkali,
amefungwa minyororo miwili.
amefungwa minyororo miwili.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Walinzi mbele ya mlango, kuna vikosi vinne, kuna walinzi mbele ya mlango, kuna walinzi ndani, wakalinda barabara.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Oh my Lord Jesus. Sikujua kama unaelewa kitu katika ulimwengu.
Amen.
Mbingu haziwezi kufungiwa mlango.
Amen.
Mbingu haziwezi kuzuiliwa na kitu chochote.
Yes.
Naomba mnielewe watumishi wa Mungu. Niko naongea na mtu hii, tunazungumza habari ya nguvu ya kuhani. Jiulize swali wakati tunajifunza. Malaika alipitia wapi? Gereza limefunga, walinzi mbele na nyuma, lakini mara malaika anashuka kapita wapi? Naomba ujiulize maswali. Wakati unalia unafikiri uko mbali, Mungu akuone. Ni mawazo yako. Mawazo tu yakiingia yanatengeneza kitu kukata tamaa ya kwamba kwenye hii sina uhakika kama Mungu ananiona. Huwa tunakutana na watu wa namna hii. Petro hakunung'unika, hakuwa na mashaka. Yeye alichojua, mikono imefungwa na miguu imefungwa, maadamu nazitumikia mbingu ambazo hazina gaila. Manake unaweza ukamtumikia bosi lakini ana ila na wewe, lakini Mungu tunayemtumikia huwa ana gaila. Petro alichotunza ni uwepo wa Mungu. Tulie kwenye uwepo tu, hata huku nako jicho la Baba linaweza kuniona. Moyo wake unaomba, kanisa linaomba, yeye yuko mahali anasema mbingu lazima zivunje rekodi. Yuko pale anatokota ndani ya moyo, mbingu lazima zivunje rekodi. Maandiko nasema malaika wa Bwana akashuka.
Naye nuru ikamulika mle chumbani,
Nuru kwa mara ya kwanza, wale wafungwa walikuwa wana taa, nuru ya mbinguni ikamulika mle chumbani.
akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema,
Akampiga Petro ubavuni. Ingelikuwa ni Kiswahili cha kisasa ningemwambia oya mshikaji, oya oya oya, ndo nimeshashuka hapa, kwani kuna shida gani? Petro anasema nilijua, nilikuwa nakungoja tu, nilijua utakuja, sina wasiwasi na wewe. Hawa ndio watu wa imani ambao wanamngoja Mungu bila mashaka, hata kwenye changamoto. Hawalii, hawaombolezi, bali wanasema la bado wewe. Wanajua mbingu zitafanya kitu kwa ajili ya maisha yetu. Akamgusa. Endelea mtoto, akamwamsha akisema, njoo mfungue.
akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Jambo alifanywa na wale walinzi, wale alifanywa na yule bosi wa gereza ambao unasema ukitolewa kwenye limungu, mkuu wa gereza ndiye anaita jina Hamisi, naam nipo, njoo. Ili tendo halifanywi na walinzi wala halifanywi na mkuu wa gereza, linafanywa na mbingu. Akamgusa. Nini kilitokea?
Akisema, ondoka upesi.
Akisema hawa wako wanalinda, sio wanalinda nini huko ndani. Ndio maana wazo la Mungu sio wazo la mwanadamu. Unajua Biblia bwana, ukielewa unaweza ukanenepa. Wazo la Mungu ni hatari sana. Mletee viatu vyake. Aliye na viatu tafadhali,